Jay-Z bwana unaambiwa hapoi, ataka mlalamikaji ajitokeze. Jay-Z hataki upuuzi kabisa, ni kama amechukizwa sana na tuhuma hizi za unyanyasaji wa kingono dhidi yake. Baada ya asubuhi kuweka waraka akikanusha kuhusika na tuhuma hizo, Jay-Z bwana na mwanasheria wake Alex Spiro wameenda mbali zaidi na kuomba mwanamke aliyefungua malalamiko hayo aandike utambulisho wake, identity, hadharani kwamba ni mimi nimekuja kuandika malalamiko haya eneo fulani na mshutumu fulani kafanya jambo fulani kanifanyia mimi. Yes, ndicho ambacho anakihitaji Jay-Z pamoja na mwanasheria wake Alex Spiro. Jay-Z amemtaka jaji aliyehusika na kesi hiyo kusimamia hilo. Mwanamke huyo asipojianika wazi, basi shauri hilo lifutwe. Kwenye mashtaka hayo, mwanamke mmoja aliyeficha utambulisho wake amedai Jay-Z na swahiba wake P Diddy walimlewesha na kisha kumbaka binti wa miaka 13 mnamo mwaka 2000. Jay-Z design kama hataki masihara kabisa na kuchafuliwa brand, kuchafuliwa jina, kuchafuliwa maisha, kuchafuliwa familia na vitu vingine kama hivyo. Watu hawataki ujinga kabisa kwenye haya masuala, na ameenda mbali zaidi, ameamua kuwa na mwanasheria wake, kamsogeza hapo, bwana sikia, huyu mwanamke inabidi atoe utambulisho wake hadharani, jamii mjue kama ambavyo alikwenda kuandika mashtaka haya. Lakini jaji asiposimamia hilo, mwanamke huyu kusimama hadharani, basi afutiwe mashtaka. Mimi naitwa Kate the Air Personality, tukutane wakati mwingine.